Mtazamaji wa Manara TV, karibu kwenye ripoti zetu za kila siku, na leo niko hapa Magomeni Kagera jijini Dar es Salaam, na nia na madhumuni ya kuja maeneo haya ya Magomeni Kagera ni kuja kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao biashara zao kubwa hasa zinatumia umeme, na kama unafahamu kwamba kwa hivi sasa kuna changamoto ya mgao wa umeme, lakini pia mkurugenzi mpya wa TANESCO ambaye ameteuliwa hivi karibuni, mhandisi Jisimi Mahaga, ambaye alizungumza na waandishi wa habari kupitia press yake na kusema kwamba tatizo hili litaisha mpaka mwaka kesho, yaani mwaka 2024 mwezi wa tatu, kwa maana kwamba wakati anateuliwa na kuapishwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, miongoni mwa maagizo aliyopewa ni pamoja na kuhakikisha kwamba tatizo la umeme linakamilika ama linaisha ndani ya miezi 6. Na mimi niko hapa kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao biashara zao kubwa zinatumia umeme, na niko hapa Magomeni Kagera kama nilivyokuambia hapo awali, na nimekuja kuzungumza na wafanyabiashara ambao wanajihusisha na ushonaji wa vitambaa. Tuzungumze nao, wanazungumziaje mpaka mwaka kesho mwezi wa tatu, ni athari zipi ambazo watakuwa wamezipata kutokana na hii changamoto ya mgao wa umeme. Ungana nami ili kupata ripoti kamili. Mimi naitwa Yusuf Joel.
Langu mimi naitwa Ali Mbwana. Hii kauli ya mkurugenzi wa TANESCO kuhusiana na umeme mpaka mwezi wa tatu kwamba utakuwa uko sawa kabisa inatuumiza zaidi, kwa sababu maisha yetu sisi wafanyabiashara na hata wafanyakazi wa kawaida hata na watu wa kawaida huwa yanategemea sana mambo ya umeme. Kwa hiyo muda mrefu utakapochukua, ina maana biashara zinakuwa haziendi. Miezi mitatu ni nyingi sana katika kupata mapato. Watu wana watoto na wanategemea maisha kutokana na umeme. Kwa hiyo mi naona bado haiko sawa, ila kwa sababu mambo mengi huwa yamekuwa ya kisiasa, lakini kiufundi kabisa na kitechnical mambo ya umeme hayahitaji siasa. Ni mambo ambayo yako perfect, yanajulikana kabisa na watu wataalamu kabisa wanajua mambo hayo. Lakini unakuta jambo la umeme, umeme umekatwa, mitambo imezimwa, wanaingiza mambo ya siasa. Mtambo hauna siasa.
Okay.
Kwa hiyo tunatakiwa yani watu weke sawa, na huo muda huo sio sawa, upungue.
Okay.
Ehe, kwa hiyo sisi ndio tunavyoomba hivyo.
Na kama mfanyabiashara ambaye kazi yako kubwa hasa inatumia umeme, tujaribu kushare experience na Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Manara TV, ni changamoto ipi hisi ambayo huwa unaipata pale ambapo kunakuwa kuna siku hamna umeme, maana yake mgao wako unakuwa hujafika?
Ehe, kwanza kitu kikubwa kabisa, mapato yanakuwa hayapo kwa sababu kazi hufanyi. Kwa hiyo kazi kama hufanyi, ina maana mapato uingizi, kuanzia ngazi ya familia mpaka taifa lenyewe halipati mapato kutokana na hicho ninachokisema.
Kuanzia ngazi ya familia.
Kwa hiyo maoni yangu mimi ni kwamba waweke watu perfect katika swala la umeme, sio watu wababaishaji.
Maoni yako? Okay.
Kama ni injinia, ni injinia kweli amesomea umeme na anajua, sio kuweka watu wababaishaji wanaleta siasa. Unamtia mtu ambaye amesomea siasa hajui hata mambo ya mitambo, unamtia kwenye umeme, matokeo yake ndio haya, mitambo inazimwa sababu sio za msingi, hazitoki. Kwa hiyo ndio hivyo maoni yangu, serikali iangalie watu ambao ni sahihi pale kwenye swala la umeme, sio watu wababaishaji.
Okay.
Sijui umenielewa? Haya ni mambo ya teknolojia, ni transparent system. Kwa hiyo kila kitu kiwe wazi katika umeme, hakuna siasa. Ni jambo ambalo linaeleweka kabisa vizuri kabisa.
Kwa jina naitwa Abdalla Yusuf Mbwana.
Ngoja. Tuko vizuri? Okay.
Kwa jina naitwa Abdalla Yusuf Mbwana almaarufu Fundi Kiaisi.
Okay.
Kutokana na tatizo letu la umeme, athari tunazozipata, kwanza tunasumbua wateja wetu kutokana na zile ahadi tunazopeana huwa hazitimii. Pili, inatuathiri kwa sababu tuna mikopo, tumekopa, tunamtegemea mteja aje akomboe nguo yake kwa wakati na sisi tuweze kupata hela kwa ajili ya kurudisha mikopo.
Okay.
Pia tunashindwa. Kingine, tuna familia, tunasomesha watoto shuleni, kwa hiyo na sisi ndo kazi yetu.
Okay.
Kwa hiyo kama kazi yetu, na bila umeme mashine zetu hazifanyi kazi.
Okay.
Kwa hiyo tunaathiri familia, tunaathiri na wateja wetu wengi na sisi wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo kutokana na changamoto tulioipata ya kwamba umeme mpaka mwezi wa, kama alivyosema mheshimiwa, ni kwamba tutaathirika sana.
Okay.
Tutaathirika kwa sababu hatutakuwa wateja, hatutawakidhi mahitaji yao kwa wakati.
Okay.
Kwa hii sisi itatuathiri sana.
Okay. Lakini pia sasa kama wafanyabiashara ambao kama tulivyozungumza hapo awali kwamba biashara zenu zinategemea hasa umeme, mna kipi cha kuishauri serikali kuhusiana na changamoto hii ya umeme?
Ndio. Ushauri kwa serikali, wajitahidi waweze kufanya marekebisho vizuri juu ya swala la umeme ili twende na wakati, twende na mahitaji ya wateja ambao sisi tunafanya nao mzunguko wa kila siku kwa ajili ya kutafuta pesa.
Okay. Okay.
Kwa majina naitwa Lailati Simai, napatikana Magomeni Kagera, ni fundi wa shona nguo za aina zote.
Okay. Lailati, kazi yako kubwa hapa nayoiona inategemea umeme, na kwa maana kwamba ili kinywa chako kiende kinywani lazima uwe na umeme. Na hii changamoto ya umeme kama Lailati umeathirika kiasi gani kuanzia ngazi ya familia?
Kiukweli ni changamoto kubwa. Sababu kama mimi nashona na mteja anategemea nguo yake ya labda ni ya sherehe, ya harusi, ama ni msiba, sometimes wenzetu wa Kristo huwa wanavaa nguo za nani.
Okay. Okay.
Kwa hiyo inakuwa changamoto kwa sababu mtu anajua sherehe ni leo, alafu mimi unaweza ukakatika siku mbili mfululizo. Unaelewa? Unaweza ukatoka nyumbani kama sisi tuna ndoa zetu, unaacha ndoa yako, unakuja kazini ushone, alafu unafika usiku mkubwa umeme unakatika.
Okay.
Na unakaa kweli, unakaa mpaka asubuhi kama unaweza usirudi. Unaweza umeme ukakatika asubuhi ukarudi usiku ambako hata mudi tena ishaisha.
Okay.
Ni changamoto, tunagombana na wateja, tunapigana mpaka mapolisi tunapelekwa. Na wateja mtu haelewi kwa sababu ushachukua hela yake, ushakata kitambaa chake naenda na pesa ashakupa na ushatumia.
Okay.
Ni changamoto, changamoto sana.
Okay. Kauli ya mkurugenzi wa TANESCO Gisimi Mahaga kuhusiana na kuisha kwa tatizo la umeme, alivyozungumza na waandishi wa habari sema kwamba tatizo hili litaenda mpaka mwaka kesho mwezi wa tatu ndio itakuwa imefika kikomo chake. Mpaka mwaka kesho mwezi wa tatu unahisi utakuwa umeathirika kiasi gani na mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnakabiliana na hii changamoto ya umeme?
Kiukweli hata mimi nilisikia, lakini nilishia tu kucheka kwa sababu ndo vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu, unaelewa? Kwa hiyo niliposikia nikaishia kucheka kwa sababu sisi kazi zetu tunategemea kipindi hichi cha misimu. Kama hichi kipindi kuna gradu, tunashona watoto wa chuo, shule za msingi, huko tu salini kuna ngoma, sijui nini, unaelewa? Mpaka mwezi wa 12. Kazi zinaenda kuisha Januari.
Okay.
Kwa kuanzia Januari mpaka huko mwezi wa tatu kote kuna kwa hakuna kazi. Afu umeme unakuja kuambiwa utakuja kukaa sawa mwezi wa tatu. Imagine tunaishije hapa, na kipindi hichi ndio cha kutafuta ada, kipindi hichi ndio cha kutafuta hela ya kula, cha kutafuta kodi ya nyumba kipindi hichi. Afu unaambiwa kipindi hichi chote kuna kwa umeme hamna mpaka mwezi wa tatu. Unafanya nini? Inabidi ubaki tu uangalie maisha yanavyoenda sasa hivi. Lakini changamoto
Sasa chochote cha kushauri serikali kuhusiana na kadha hii ya umeme?
kiukweli, wakae chini waangalie namna gani wanafanya. Waangalie kwa sababu sidhani kama nchi zenzetu, yani katika nchi nzima kunakuwa na shirika moja la umeme. Sina uhakika sababu sina uhakika na vitu, lakini sidhani sababu kama shida hii, yani mtu unaambiwa mpaka mwakani miezi 6 mizima mnakaa kwa shida ya umeme. Kuna watu wengi unajua wanategemea umeme, umeme ndio kila kitu. Sasa serikali ingekaa chini ifikirie ni namna gani wanaweza katatua. Kama hili shirika letu hili moja linakuwa linashindwa, basi waangalie kitu kingine, njia mbadala ambayo inaweza kutusaidia sisi wananchi wao, kwa sababu sidhani kama sisi hii adha tunayoipata wao viongozi wa juu kwamba wanaweza kukaa wakose umeme masaa karibia 12, masaa 24 wanakaa wanakosa umeme. Hiyo kitu sio kweli. Lakini wakae waangalie sisi watu wa chini ndio tunaulipa kodi, lakini wanavyofanya hivi sio sawa. Waangalie kitu gani wanaweza kufanya ili mradi sisi wengine tuko chini wanyonge, maisha mengine yaendelee.